Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lilalamin sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sadatul kiram ayuha almu'minun, assalamu alaikum maratan ukhra wa rahmatuhu wa barakatuh. Hakuna jingine isipokuwa kukumbushana katika haya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam shadda mizara, aliukaza ule mkaja wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na rakiz katika ibadat hata ikafikia kiwango cha kuacha kufanya tendo la jimai katika masiku haya ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ambayo ndani yake kuna usiku, masiku haya ndani yake kuna usiku ambao umeshuka Qur'ani ndani yake. Bwana Mtume anasema iltamisuha fil ashr al awakhir, uvizieni, utafuteni usiku huu katika masiku 10 haya ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani. Na ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahuisha kila usiku wa masiku haya 10. Ahya laila, hakulala Bwana Mtume, tusilale. Nahnu naqtadi bih, sisi tunamfuata yeye kiongozi wetu. Kwa hiyo tusilale. Wenye kula sana tupunguze vitambi hivi, tuvipe adhabu kidogo. Naam, tusivijaze, vitatupa kasal, uvivu, tutashindwa kumwabudia Allah na kusimama katika masiku haya matukufu. Na katika ibada za kusimama kisimamo cha usiku inaweza kuwa ni sala, kusoma Qur'ani na kadhalika, kumdhukuru Allah kwa wingi. Mtu anatanawa na ibadat idda. Na kitu kingine, Mtume alikuwa aiqadha ahla, kwanza ahya laila. Kwanza kabisa Bwana Mtume tumesema shadda mizara, kisha ahya laila, kisha aiqadha ahla, kisha akiwaamsha wakeze ahli yake. Tusiwaache watoto wetu, wake zetu na akina dada waume zenu, naam, na akina mama kadhalika, akina baba, tufanye musharaka wa kuhimizana katika masiku haya ya mwisho, iwepo himma. Naam, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuusadifu usiku huu. Bwana Mtume anasema iltamisuha fil ashri al awakhir, usiku huu vizieni, umo ndani haya masiku 10 ya mwisho, usiku ambao ni mbora kuliko miezi 1000. Wa sallallahu ala nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.